Kigogo ameibuka na yeye na madai yake mapya baada ya kuwa kimya kidogo kwenye hili sakata la Lissu. Anadai alikuwa anafuatilia kiundani na kupewa taarifa zile nyeti na zenye mashiko. So Kigogo bwana amesema Lissu kagairishiwa kesi ili kuweza kulipwa fidia bilioni 5. Sijui umenielewa? Bilioni 5 ikoje? Unaambiwa Kigogo kupitia mitandao yake ya kijamii ameandika hivi: kesi hii imegairishwa ili Lissu apewe option ya pili, apewe stake zote kukaa gerezani, yani bilioni 5, ama awekwe under arrest kwa mwaka mzima. Bado kizungumkuti. Anasema nilipata mawasiliano ya mtu mzito CCM, ameniambia Lissu amekaba hoja zote, hawana jipya. Leo anasema ilikuwa afikishwe mahakamani siku ya jana, lakini alivyodokezwa sehemu dawati la Ikulu akiwa na watu wanne wa upande wa magereza, yani kuna watu wanne ambao walikaa upande wa magereza, ambaye akamtaja hapa ni Jeremia Yoramu Katuma, Emmanuel Malisa na Edith Mbogo, ambao ndo wanaunda hiyo ya watu wanne, ambao kuna huyo mmoja ambaye ndio kamwambia Kigogo. Anasema hivi, ndani ya ukumbi wa Rugimbana waliitwa, nakumbuka ilikuwa ni siku ya kufungua mafunzo ya maafisa tarehe 10 Juni 2026. Baada ya kikao waliitwa na msaidizi wa dawati Ikulu wakiwa na majaji wawili ambao sasa sitawataja maana wameonekana kutokuwa upande wao, kwa kusema Lissu apewe bilioni 5, ashawishiwe aachane na siasa, mambo yakagonga mwamba. Kwanza taarifa ilianza kutoka Ikulu kwamba Lissu asipelekwe mahakamani, kuna jambo la kuweka sawa baina yake na serikali. Option ya pili ikatoka kwa mjeshi na IGP kwamba awekwe under arrest kwa mwaka mmoja na wamalize taratibu akiwa nje ya gereza ili asionekane kuwa kafia gerezani. This is serious allegation na nina ushahidi ila natunza nao. Jinsi ya kumshawishi, wamependekeza majina matatu ila wakawa wasiwe Heche, Nshala wala Lema. Hawa hawajapendekezwa, hawakuhusishwa wala hawajui, bali ilikuwa ni mapendekezo kuwa wahusishwe, ikiwemo na mstaafu wa chama fulani. Kama wangeshiriki ningewataja, ila kwa kuwa hawakuambiwa chochote ndo maana siwapi tuhuma yoyote. Tuwakaushie kwanza, hatujui kama wangekubali au la. Kwa nini walipendekeza wapinzani wao wahusike, ionekane Lissu na wenzake wameridhika na jinsi walivyoachiwa, hata kama isingekuwa kwa sababu ya public. Anasema japo swala kama mmoja kavujisha siri kwa wanaharakati kwamba Lissu will be under arrest, through hawakujua kama ameandaliwa na option ya bilioni 5. Anasema kumekuwa na mgongano ndani ya serikali ngazi ya juu kabisa kuhusu swala la Lissu linavyopelekwa, hata wengine wanavyoendesha mambo, wengine wamefikia hatua mpaka wanatuhumiana mambo mazito mno hadi kuuana, wengine wamebadilisha hadi walinzi. Umoja wa Ulaya na Marekani wamebana sana, kuna barua wamelimwa Tanzania wanazisubiri, nazisubiri nitumiwe niweke. Kuhusu mienendo ya haki za kibinadamu Tanzania, nchi kama Sweden na ubalozi wake pia wanataka kupunguza misaada ya serikali ya Tanzania kwa zaidi ya asilimia 80. Yani hii imezidi hata ambavyo Magufuli alipunguziwa. Tuna orodha ya wanasiasa zaidi ya 120 ambao ni CCM na wao wameshapokea barua ya kutokanyaga nchi zao, na pia kwa option hapa kuna neno kidogo kaliandika gumu, watoto wao wanaosoma kule kufutiwa visa, mali walizonazo kukamatwa, ikiwemo pia fedha walizowekwa nje, inabidi walizoziweka nje inabidi zitajwe. Mbaya zaidi, Samia akajichanganya, kaenda Urusi ambako wao wakikupa zawadi au msaada zaidi ni kukuridhisha vikwazo vyao. Hapa tuongee, USA imeendelea kuiweka Tanzania Under surveillance kwa huyu mama kujichanganya na ameenda kusema taarifa za uongo Urusi. Tanzania imekuwa blacklisted. Sasa hapo juu ndo wanakangana. Mmoja analaumiwa kutosema chochote kuhusu anayemuita muhaini Lissu, ye yuko kimya tu. Mwingine mkubwa zaidi, yeye anatafuta legitimacy ya anachokifanya Lissu gerezani. Hii kesi ya Lissu ni kama kijiji kilichokula nyama ya supu ya mambo ya hawana walichokula nyama ya supu ya mamba na hawana choo cha kudumu, uhalo utaonekana tu. Narudia tena, acha machao wajichanganye hapa waone, nitarudi. Huo ndio ujumbe wa mwisho aloandika Kigogo. Kidogo kuna maneno yamesumbua, lakini nahisi tu ni typing errors ambazo zinatokea kwa mtu yoyote yule, na hii imedhihirisha kwamba kuna siri kubwa ambayo inaendelea ndani ya mfumo. Kama ulivyosikia hapo Kigogo anakuambia kwamba kuna zaidi ya bilioni 5 zimeandaliwa kwa ajili ya kumfidia Lissu. Lakini kuna watu inabidi wamshawishi Lissu. Sasa watu sio Heche, sio Lema, na kuna mwingine kamtaja, ni watu wengine ambao ni wa chama pinzani. Yani ni hivi, wanaoenda kumshawishi Lissu sio Chadema. Sijui umenielewa? Tuishie hapo. Drop comment kwa Kigogo. Bye bye.